Kwa hiyo wanajua mapambano ambayo wanakabiliana nayo. Ingetokea kwamba yani mimi tumefungwa kwa ajili ni Chamanzi, tumefungwa sijui kwa ajili ni Sokoine, tumefungwa ni kwa ajili ni KMC, hiyo kidogo ingenishangaza. Lakini kama ni wanahisi wanafanyiwa ndivyo sivyo nje ya uwanja, kwenye hayo mazingira ya uwanja, mi naweza nikaelewa ni vitu ambavyo vipo kabisa Kiafrika.
Vitu gani Mwarabu?
Wewe Mohamed, vipi rafiki yako?
Mimi majojo Arabu nini? Majojo Arabu kama hawa majojo nini? Ongea nini hapo?
Basi endelee na Mohamed, endelee na Mohamed.
Huko mtu wa Simba 500, Simba anaongoza ligi.
Mbuzi wa kafara ni Miguel Gamondi, ndio amewekwa mbele hapo. Watu Gamondi amechoka, wengine hivi hivi, lakini kuna story wamemchukua kocha kutokea KMC ambaye alishawahi kupita Azam na ametoa thank you pale na ameaga. Story ziko hivyo. Ni kweli Gamondi anastahili kuwa mbuzi wa kafara, na unazo hizo story kwamba kocha wa KMC ile South Africa aloitangaza anaenda ni kama mzunguko atatua Jangwani.
Nimeona tu na nimesikia tu kwamba kocha ameaga, anaweza akaondoka, anahusishwa na Young Africans, kitu ambacho ni cha kawaida kabisa. Sasa hii kuzuga ndo ambayo mimi sielewi. Sasa kama kwa mfano coach upo KMC, upo Kane, sijui Namungo, unapohitajika na klabu kubwa kama Yanga huwezi kukataa hiyo, na inaeleweka kwenye ngazi yoyote ile, na sio tu Tanzania au barani Afrika, kwenye dunia yoyote ile. Tumeona Amorim anabwaga Sporting Lisbon kwenye klabu ambayo hata kwenye Champions League ipo nafasi nzuri, kwenye ligi ya kwao Portugal hapo nafasi nzuri. Anaondoka anaenda Manchester United, haipo hata kwenye Champions League, kwenye Premier League hapo nafasi mbaya, lakini pale angeweza kuwa na msimu mzuri kwenye Champions League, angeweza kuchukua ubingwa kwao, lakini hiyo nafasi ya kuhitajika kwenye klabu kubwa huwa haitokei mara kwa mara. Kwa hiyo hata kwa Molin wala haikutakiwa sijui South Africa nini, kwamba wamekuja Young Africans, unawezaje kukataa? Na wewe unafundisha kwenye soka la Kitanzania. Tanzania miongoni mwa klabu kubwa ni Young Africans. Kwa watu ambao wote wapo kwenye hizi club, inapotokea Yanga au Simba, haijalishi wewe huko ni nani, unapotakiwa huku kukataa ni ngumu sana. Walter Harrison alipokuwa KMC alikuwa CEO, sio? Ameenda Yanga amekuwa manager ya team. Kicheo kimeshuka, lakini amekubali kwa ajili ni Young Africans. Hata Molin pia, hata kama kule ni kocha mkuu anahitajika Yanga kama kocha msaidizi, kuwa kocha msaidizi wa Young Africans kunaweza kukupa wewe vitu vingi tofauti labda na kuwa kocha mkuu wa KMC. Ukiwa pale guarantee kuna medali tu ambazo utazipata, kama sio ligi kuu shirikisho, kama sio shirikisho unaweza pia ukapata historia nzuri kwenye michuano ya CAF pia. Mshahara pia unategemea uwe mkubwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo mimi naona ni kawaida tu, sio tu kwa Molin, ingekuwa ni coach mwingine wa club nyingine yoyote, unapohitajika na club kama Yanga huwezi kukataa. Kwa hiyo wala haina haja ya sarakasi nyingi yani.
Kwa Gamondi kuonekana kama yeye ndio kikwazo, anatakiwa kuondoka, ingawa mwenyewe jana alikataa kuzungumzia, akasema na comment yote. Unazungumziaje Yanga kama wana hiyo mipango ya kumuondoa Gamondi, na tunasikia anatajwa Mokwena
Mokwena yule ambaye yupo Wydad.
Wydad?
Alafu siku hizi Wydad hawapati matokeo mazuri kule. Mechi yao ya mwisho wamesare. Sijajua nini ambacho kitatokea, lakini mimi siwezi, hakuna siku ambayo nitaamini kwamba Gamondi ni kocha mbaya kimbinu na kiufundi. Mambo mengine man management, jinsi ambavyo anadeal na viongozi wake na jinsi ambavyo anadeal na wachezaji wake personal siwezi kujua, lakini ubora wake wa kimbinu na ufundi mimi na uelewa upo kwenye ngazi gani. Ni miongoni mwa makocha wazuri sana. Ni yeye ambaye ameifanya Young Africans itawale mpira wa Tanzania msimu uliopita kwenye makombe yote official. Ni yeye ambaye amefika robo finali ya Champions League na akawapa game tough sana Mamelodi. Tena Mamelodi kiquality wapo juu zaidi ya Yanga, lakini kwa nini Yanga walicompete vizuri na Mamelodi? Ni kwa ajili pia ya mbinu nzuri za coach wao plus usaidizi pia wa wachezaji wao. Sasa season hii haiwezi tu kuwa ghafla eti mbinu na ufundi wa ule coach vyote vimepotea kwa haraka hivi. Haiwezi kwa kweli. Inawezekana kuna vitu kwenye club havipo sawa. Sasa ikitokea Yanga wanamfukuza labda Gamondi, Labda wameona jinsi ambavyo ana deal na wachezaji, ile personal man management yake labda sio nzuri, ama anavyo deal na viongozi labda sio vizuri, lakini haiwezi kuwa sababu ya kiufundi. Migogoro, yani kocha ukishakosa pia unahitaji imani ya wachezaji wako ili kwenda kukupambania pale uwanjani. Mifumo ile ma structure, sijui 4-2-3-1 sijui yale hayachezi, utawapangia tu wachezaji wale, lakini unahitaji ile desire yao, effort yao, ili zile mbinu zako ziende kufanya kazi pale uwanjani. Sasa ukishaingia nao migogoro hawa, hata huo ufundi wako unakuwa hauonekani tena, mbinu zako zinakuwa hazionekani tena, unakuwa ushapoteza ile power. Sasa kama mwalimu amepoteza hiyo power, ngumu sana management yoyote kumvumilia. Ni bora mwalimu awe amemess up kiufundi, amepoteza labda kimbinu, unajua kwamba huyu kimbinu leo amepoteza, kiufundi leo amepoteza, lakini ipo siku naye atashinda kimbinu, kiufundi, kwa ajili bado ana imani ya wachezaji, wachezaji watampambania. Lakini kama wachezaji wamepoteza imani na wewe, hizo mbinu zako na ufundi wako hakuna siku ambazo zitafanya kazi. Kwa ajili ili zifanye kazi unahitaji imani yao. Kwa hiyo Yanga kama wamehisi wanahitaji kumfukuza Gamondi kwa ajili labda amepoteza hiyo power kwa wachezaji wake na viongozi, mimi siwezi kuwa na doubt yoyote kama labda kuna migogoro ameshaanza kuingia nayo. Lakini kama itakuwa kiufundi labda ama kimbinu anamfukuza kwamba hatoshi, sidhani kama inaweza ikawa sababu. Then hapa katikati Yanga, haya matokeo mabaya ambayo wameyapitia kwenye mechi mbili, siamini kwamba wameyapitia kwa ajili hawana kocha ambaye ni mzuri kimbinu ama kiufundi. Wameyapatia kwa ajili wachezaji wao wengi hawaperform kwenye ngazi ambayo inahitajika, na bahati mbaya zaidi ulikuwa ukiwaambia kipindi cha nyuma kidogo walikuwa hawakuelewi kwa ajili club imeshinda mechi zote. Alafu anakuambia hatujashinda mechi kibahati mbaya, mechi zote tumekeep clean sheet, pia hatujaruhusu goli. Wewe unasemaje hatuperform kwenye ngazi inayohitajika? Lakini usajili wa Dube tulijua utaenda kuimprove eneo la ushambuliaji la Yanga. Dube bado hajaperform kwenye ngazi hiyo. Inahitajika nguvu ya haraka ya kumfanya Dube aperform kwenye ngazi ambayo imezoeleka. Aziz haperform kwenye ngazi ambayo inahitajika. Sijui Yao, unaona ameanza msimu slow sana. Boka speed na power yake ambayo ameanza nayo msimu, mechi bora ambazo alicheza na wale CBE kwenye ligi bado hatujaona hiyo speed yake na power ikiwanufaisha Yanga. Aucho of course hapa katikati amerudisha performance yake, lakini naye hakuanza ligi vizuri sana. Pacome mechi tatu hizi ameperform vizuri, lakini kwa hiyo kuna wachezaji wengi, yani ukianza kutaja kila eneo unakuta huyu haperform vizuri, huyu haperform vizuri, huyu haperform. Sasa ikishakuwa hivyo, automatic performance ya timu ina slow down. Ili performance iwe kubwa, inabidi kila mchezaji aperform kwenye ngazi ambayo inahitajika. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vingi sana hapa ambavyo vinafanya Yanga wasiwe kwenye level ambayo inahitajika, lakini kwangu mimi kusema ile exactly kwamba ni hichi kwangu inakuwa ngumu. Kwa hiyo nabaki tu ile nadharia, labda hivi labda hivi. Wao viongozi wa Yanga nafikiri wanajua zaidi.
Kumtaka Mokwena.
Mokwena kocha mzuri, kijana bado, experience, anaujua mpira wa Afrika, ameshakuja nchini hapa mara kadhaa, anajua jinsi ya kuhandle club kubwa kama hizi. Wydad nafikiri ni level ya juu sana kwenye mpira wa Kiafrika. Mamelodi pia licha kwamba sio wakongwe, lakini unaona jinsi ambavyo wanavyofanya sajili zao. Kwa hiyo ni timu ambayo ina pressure pia. Japokuwa of course ni kocha mzuri kama ilivyokuwa Benchikha, Simba alichukua ule ni kocha mzuri na alishafanya makubwa Afrika. Kwa hiyo of course ni kocha mzuri, kama anampata Mokwena kocha mzuri.
Yanga wana hii kufungiwa, kufunguliwa, kufungiwa na FIFA, wachezaji wanadai nini, zimekuwa ni story ambazo zinawaandama sana. Sasa hivi wamepiga tena bani dhidi ya Okra Magic, lakini pia bado Hafiz Konkoni miongoni mwa watu ambao wanawadai Yanga. Una nini la kuambia Yanga kuhusiana na hizi taarifa zao za kufungiwa, lakini unaiona athari kubwa mbeleni ya Yanga kuja kupata bani ambayo inaweza kuwatesa kama ilivyomkuta Chelsea, ilivyomkuta Real Madrid?
Mi sina lolote la kuambia kwa ajili mi sijui hayo masuala ya financial, sijui FIFA jinsi ambavyo wanafanya kazi na club zikiwa kama hivi. Mara nyingi tu wanasikia zinafungiwa kusajili, wakilipa wanafunguliwa, wanaendelea na usajili wao. Licha kwamba kama club haitengenezi image nzuri kuonekana kwamba nyinyi kila siku mnafungiwa na nini, kidogo inaharibu image ya club yenu.
Lakini kwa Yanga au viongozi wa Yanga ndio watakuwa wanajua namna ya kudeal na haya mambo yao. Mimi kitu pekee cha kuwashauri ni kwamba ukiwaangalia hizi sajili ambazo zimewaletea tabu hazikuwa sajili za wachezaji wabaya. Mfano Okra sio mchezaji mbaya, Konkoni sio mchezaji mbaya, lakini walienda kuwasajili wakati kocha waliokuwa naye alikuwa hawahitaji hao wachezaji. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri ni vyema wakienda kufanya usajili za hizo wachezaji wazingatie pia matakwa ya kocha wao. Huwezi kupatia 100% kwenye usajili. Yaani unaweza kwenda kumsajili mchezaji fulani mzuri kwako akaja asifanye vizuri, hiyo ni kawaida kabisa. Lakini usikosee kwa ku miss profile mahitaji ya coach uliokuwa naye. Kwa mfano kama saizi unaona Gamondi huyu na nani, kama Gamondi ataendelea kubaki mbeleni inaweza kaa kikawaka yeye na nani huyu Baleke, kama wamempa mkataba wa muda mrefu. Baadhi ya interview nani kocha anavyomzungumzia Baleke, namna ambavyo namuona Baleke, imani ya Gamondi kwa Baleke inaonekana kuwa ni ndogo. Kwa hiyo na ni mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo imani ikishakuwa ndogo, kocha akishasema kwamba huyu mchezaji siwezi kumkasubiri ile nusu msimu, msimu ukiisha, lakini kuelekea msimu unaofuata lazima mtaangalia going forward mnafanya nini. Hamwezi kuihold ile namba kwamba muendelee kuziba zile nafasi, mtataka kuleta mtu mwingine ambaye ataifanyia kazi ile position. Sasa kama mmeshampa mkataba wa miaka miwili, mnafanya nini hapo? Mnamvunjia mkataba, mnalipa hela nyingi, ndio mnakuta mchezaji mnamtoa, lakini tayari huku ameacha deni. Kwa hiyo unakuwa inaleta huo ugumu. Okra pia na hivyo, Okra sio mchezaji mbaya, lakini Gamondi hakuwa tayari kufanya naye kazi, kwa hiyo ameiachia deni club. Kwa hiyo ni vyema viongozi wa hizi timu wakienda kufanya hizi sajili za wachezaji wazingatie mahitaji pia ya kocha wao. Kocha anahitaji wachezaji wa namna hii, kama anahitaji chukua. Mimi hao wachezaji wote waliowataja, ukifuatilia vizuri interview za Gamondi, kuna namna ambavyo anaona kiufundi hao wachezaji hawawezi kufit kwenye system yake. Mfano Baleke alimzungumzia kuelekea mechi dhidi ya Ken Gold ya Mbeya. Alisema kwamba kiufundi Dube na Mzize wanampa wigo mpana wa kiufundi kushinda Baleke. Kwa hiyo akishasema hivyo tu, na wewe ukiangalia profile za wachezaji unagundua Baleke ni old version striker. Yaani yeye ni ule wa kwenye penalty area tu, mpigieni cross, mpigieni pasi, ya finish afunge. Lakini Dube na Mzize ni wachezaji ambao wanaweza kaathiri mchezo hata wakitoka nje ya penalty area, wanaweza ka combine, waka play make na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kocha hataki profile ya Baleke ndio profile ya Konkoni. Wale ni washambuliaji ambao waishi tu kwenye penalty area. Kwa hiyo ukiendelea kusajili wachezaji wa namna hiyo, utawaleta, utawapa mikataba, mishahara mikubwa, alafu kesho kutwa kocha atasema hawataki. Akiwa hawataki inabidi ulipe fidia. Wa kulipa fidia ni nani? Ni viongozi wa Yanga. Hamwezi kulipa, ndio mnakutana na manini maandiko. Kama hayo mmefungiwa.
Kwa unasemaje usajili wa Yanga ni bora sio bora mpaka sasa hivi?
Swali la Babuidi.
Babu Edi njoo basi.
Tunauliza sasa hapa, maana ndio sio wachambuzi hao. Wewe unaonaje mpaka sasa hivi? Maana si ulitupa 4% tukakubali. Je, wewe unavyoona usajili wa Yanga mpaka sasa hivi ni bora ama sio bora?
Mimi kusema kweli sikufurahishwa na usajili wa Yanga.
Babuidi nataka kusikia hiyo.
Mimi wewe Ali ni mfuatiliaji. Nafikiri mimi kwenye kipindi ambacho nilikosana na mashabiki wa Yanga ni kwenye kipindi cha usajili. Kwa ajili ya wachezaji wao wengi waliowasajili, mimi nilikuwa nasema hapakuwa na ulazima wa kufanya. Kwa mfano sajili ya Chama nilisema haikuwa na ulazima, ya Duke pia sikuona ulazima kwa ajili Duke ni namba 10. Kwa hiyo Yanga tayari wana namba 10 wengi, kumpeleka pale haleti kitu cha tofauti kwenye kikosi, na tunaona hivi sasa watu wengi wakasema Duke winga, Duke, wewe umeona lini Duke amecheza winga? Umeona? Kwa hiyo mwalimu analazimisha kumchezesha Duke pembeni ya Aucho, lakini bado ana struggle defensively kwa ajili hana uwezo wa kuzuia, kiasili yeye ni namba 10. Then usajili mwingine ambao niliukataa Yanga, Baleke sikukataa.
Chama
Chama nilikataa.
ulikataa.
Chama na Duke nilikataa. Alafu nilikuwa naamini pia kuondoka kwa nani yule Gift. Walikuwa wanahitaji center back mwingine. So wamebaki kama center back watatu. Tumeona Baka amepata suspension na Job. Mlinzi pekee ambaye yupo hivi sasa Mwamnyeto. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano hii kwenye Champions League labda mmoja ameumia, alafu imetokea kadi nyekundu, mnabakiwa na mlinzi mmoja wakati. Unaona hatari yake. Alafu nilikuwa naamini pia Aucho alikuwa anahitaji msaidizi, lakini hawakufanya hivyo.
Si unaona Aziz Andabwile.
Of course mchezaji mzuri, lakini hayupo kwenye level hiyo. Kama wanataka serious replacement ya Khalid Aziz bado hajafika kwenye level hiyo.
Bado nipo na Ansi. Ansi nani ndugu yangu Nasri Khalifani, unajua watu ndio wabishi wabishi. Umeelewa vizuri eh? Mpaka sasa hivi unavyoona katika makocha Gamondi, je, ni
Yaani watu wa Simba wamepata nguvu sasa.
Gamondi anatembelea upepo ama format aliyoiacha Nabi, ama Gamondi ana staili mpya ambayo ka introduce mpaka sasa hivi katika kikosi cha Yanga?
Swala la kiufundi.
Gamondi ana mbinu zake ambazo ni tofauti kabisa. Yaani sema huyu Idris ba anauliza maswali ambayo ni general kichizi yani. Yaani makocha wawili tofauti. System ya Gamondi na system ya Nabi tofauti. Nabi tulikuwa tunaona timu yake ngumu kufungika, akikufunga goli moja urudi, lakini Gamondi anaweza kupiga 5 6 easily kabisa. Gamondi Nabi alikuwa anatumia natural wingers wale ambao pembeni kabisa, Kisinda na Moloko, sio? Gamondi yeye namba 10 watatu, hataki wachezaji ambao wanaishi pembeni sana. Watakiwa ambao wanaishi pembeni ni ma fullback, sio mawinga. Kwa hiyo wale wanaingia ndani. Then kwa Nabi namba 6 wao wawili walikuwa hawahami kirahisi. Na ndio maana kwa kipindi chake Aucho na then utofauti mwingine hapo Nabi pia, Nabi kidogo ni kocha ambaye anaweza akadili na tatizo fulani hivi kama man management, yani ule ubinadamu wa Nabi nafikiri upo juu kiasi fulani kushinda Gamondi. Gamondi mbishi sana. Nabi kidogo yeye anaweza yani akakufiksia kitu kwamba hichi hakipo sawa, lakini tufanye tunaweza tukapata sawa. Lakini Gamondi kama hakipo sawa ni hakipo sawa. Yani hakuna maelezo mengi. Tunaona Gamondi alifanya vizuri sana na Kibwana. Kibwana alikuwa fullback na Nabi akachukua ubingwa mara mbili mfululizo, lakini hivi sasa Gamondi anakwambia no chance kabisa kwa Kibwana. Kwa hiyo upo utofauti, ni kimbinu ni watu wawili tofauti, lakini hata ile kibinadamu ni makocha wawili tofauti. Nabi nafikiri ana ile kwamba hata kama labda kitu fulani huwezi kufanya tutafanya hivi, yani alimradi tufikie sehemu fulani. Lakini Gamondi ni kwamba nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi, yule mbishi, kitu ambacho sio kibaya kuwa na msimamo kwa kocha yoyote. Tumeona jinsi ambavyo anafanya Pep. Pep ya Toure kila mtu anaamini ni miongoni mwa viungo bora kabisa kucheza Premier League. Lakini alipofika pale akamwambia hapana. Kwa Aguero umeona alivyokuwa. Alivyoenda City, Barcelona kule unaona wachezaji. Kwa kila kocha ana misimamo yake.
Bado unaamini Yanga anao nafasi ya kuwa bingwa na bado unaamini Simba nafasi yake ni ya tatu?
Mimi sikusema kwamba Simba nafasi yake ni ya tatu. Mimi nilichokisema kwamba Simba nafasi yake ya kuchukua ubingwa ni finyu kulingana na mazingira, na huo ndio utakuwa msimamo wangu mimi kwa msimu mzima. Hakuna mahala ambapo nitaihandle Simba kama timu ambayo ni lazima itoe ubingwa msimu huu. Simba inaweza ikashindwa kutoa ubingwa na bado huu msimu wao ukawa mafanikio. Huu ni msimu wa kutengeneza timu kwao. Young Africans chochote ambacho watakifanya msimu huu tofauti na kutoa ubingwa ni msimu wao mbovu. Lengo pekee la Yanga msimu huu ni kutetea mataji yao. Hawapo kwenye kutengeneza timu, hawapo kwenye kufanya chochote. Kwa hiyo timu pekee ambayo naweza nikaipa pressure kwamba lazima mtoe ubingwa ni Young Africans pekee yake. Simba sidhani kama hapo kwenye level hiyo. Wana uongozi wa